Na mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo vina make headline huko mtandaoni ni kuhusiana na hii release ya ngoma ya Marioo. Marioo bwana ameachia kazi mpya kabisa, lakini sio Marioo peke yake. Ngoma nyingine ambayo sasa hivi hapa imeachiwa huko mtandaoni bwana si nyingine bali ni kazi ya Dvoice, naye pia ameachia kazi, lakini pia Alikiba naye pia ameachia kazi akiwa ameshirikiana na Mbosso. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kuna track nyingi sana sasa hivi zimeachiwa at the same time. Sasa basi kitu ambacho kimekuja kuhappen bwana ni kwamba wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea kuhusiana na hizi kazi ambazo zimekuwa released hivi karibuni. Na tukizungumzia wadau bwana, basi moja kwa moja utakuwa unaelewa kabisa kwamba huyu hapa si mwingine bali ni ABIKUBANGA. ABIKUBANGA bwana ni moja kati ya watu ambao wanafuatilia industry ya mziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu sana. Yaani huyu ABIKUBANGA amekuwa ni shabiki wa watu tofauti tofauti. Sometimes huwaga anazungumza kuhusiana na HARMONIZE, DIAMOND, Rayvanny na wasanii wengine. Like this time around ni kwamba ABIKUBANGA bwana ameamua kuweka bayana kwamba Marioo kazi ambayo ameiachia ni moja kati ya kazi kali sana, na hiki ni kitu ambacho tumekishuhudia kwa muda mrefu sana, tukiona Marioo kila akiachiaga ngoma huwaga inakuwa hiti bila matatizo, bila mashaka yeyote. Yani Marioo bwana huwaga ndio msanii pekee ambaye huwaga tunaweza kusema kwamba Marioo habahatishi, kwamba kila anavyoachia kazi huwaga ni hit. Sasa hivi karibuni bwana ni kwamba na yeye pia Marioo ameachia kazi, lakini pia wasanii wengine kama hivyo nilivyokutajia wakina Mbosso, Alikiba nao pia wameachia kazi zao. Sasa kwa mujibu wa ABIKUBANGA bwana anasema kwamba kazi ambayo ameachia Marioo bwana ni kiboko kuliko hizo zingine. Yeah, so ABIKUBANGA bwana ameisifia kweli kweli nyimbo mpya ambayo ameitoa Marioo. Hebu msikilize hapa.
Nitakuwa sijui mziki kabisa kama nitashindwa kukiri kuwa ngoma ya Marioo Mombasa ni kali. Yaani ni bonge moja la ngoma. Sijui Marioo unaandikaje ndugu yangu? Yaani msanii gani ambaye hauchoki kuimba nyimbo nzuri? Msanii gani ambaye hauchoki kutoa hit song? Bana, ngoma ya Mombasa ni kali sana Marioo, kali sana tena ni kali kuliko ile ya Nairobi. Hii ya Mombasa ni kali kuliko ile ya Nairobi. Kwanza ulivyoanza tu pale, mtu na mpenzi lakini hanipendi, mi mpenzi mtazamaji. Badi ni noma sana. Ai, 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 ai. Hawa watu bwana, hivi kweli ni watu wa Mungu hawa? Mbona wana huruma hawa? Dar es Salaam nde. Ai, we mbaya sana Badi. Badi mbaya sana. Ngoma yako ya Mombasa ni bonge moja la ngoma ndugu yangu. Sikudanganyi, bonge moja la ngoma Mombasa. Ihiti, isihiti, lakini kwa mimi ambaye najua mziki au kwa mtu yeyote ambaye anajua mziki, Mombasa ni bonge moja la ngoma ndugu yangu.
Yeah, so hayo yalikuwa ni maneno ya ABIKUBANGA, mdau wa mziki wa Bongo Flava, anakuambia kwamba bwana ngoma ya Marioo ambayo inakwenda kwa jina la Mombasa ni moja kati ya ngoma kali kabisa kuwahi kutoka. Lakini pia hapa chini katika caption akaandika kwamba bwana Mombasa imeimbwa sana ndugu zangu, tuache uchoyo wa kumsifia mtu akifanya kitu kizuri. Akamtag hapo Marioo, akaandika kwamba Marioo anapambana sana anasema kwamba Marioo anapambana sana kuhakikisha kwamba tunafarijika kupitia mziki wake. Hashtag Mombasa, kakapo emoji za moto. Then wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao hapa katika comment section. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Captain Diego anasema kwamba bwana mwambie na Makonde naye pia atoe ngoma nzuri mpaka achwe tena. Kuna mtu ameuliza. Kuna mwingine anasema bwana hakuna ngoma hapo. Kuna mwingine anasema kwamba bwana sijaona comment, ngoja kwanza tusubiri wadau wanasemaje. Hayo ni maoni. Lakini pia kuishia hapo, ABIKUBANGA akaendelea kusema kwamba katika ngoma hizi ambazo zimetoka, ikiwa ya Marioo ameisema kwamba ni ngoma kali, amekuja ametoa dosari kuhusiana na ngoma ya Alikiba na Mbosso.
Mimi bana nacho
Msikilize hapa akida, maana hapa bwana ni kwamba amekuwa kidogo na maoni tofauti. ABIKUBANGA anakuambia kwamba bwana ile ngoma sio nzuri, yani sio ngoma kali.
Mimi bana Nachokiamini, wasanii wakubwa wawili wakikutana ni lazima wafanye ngoma kali, na ndio maana watu wanakuwa wanawazingatia sana. Ngoma ikitoka tu mtu lazima aende akaview, lakini sio kwa ngoma hii ambayo imetoka Buju. Buju ni ngoma mbaya sana, yaani bado ataendelea kukaa pale juu mpaka ngoma zake zipate kutu kwa ngoma hizi ambazo zinatoka. Sababu sisi tunaamini nyinyi ni waandishi wakubwa, wasanii wakubwa, tuliamini lazima kitatoka kitu tofauti, sio kitu hiki ambacho mmejisample wenyewe au vipi? Ngoma ni mbaya, Buju ni mbaya, ni uongo tupu, mmetudanganya. Haya bana, baadaye.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza ABIKUBANGA. Anadai kwamba bwana, nyimbo ambayo imetolewa hivi karibuni, nyimbo ya ambayo ameifanya ALIKIBA na Mbosso, bwana ni ngoma ya kawaida. Amedai kwamba ni ngoma mbaya. Anakuambia kwamba inaitwa Buju, lakini ni tofauti na vile ambavyo watu wamekuwa wakitarajia au the way ambavyo watu waga wana expect. Yani expectation za watu na kitu ambacho kimefanyika ni tofauti, kwa sababu hawa wawili wote ni wasanii wakali. Tunafahamu kwamba ALIKIBA ni msanii mkali, lakini pia vile vile Mbosso anafahamika kwamba ni miongoni mwa wasanii wakali kabisa hapa Tanzania. Lakini kwa ngoma hii hapa ambayo ameitoa bwana ABIKUBANGA anakuambia kwamba ngoma ni mbaya. Lakini ukiachana na hivyo, amezungumza pia, amedokeza kidogo kuhusiana na HARMONIZE Konde Boy, na yeye pia ametoa ngoma hivi karibuni, lakini pia tumeona ngoma za HARMONIZE kidogo zilipata momentum. Hebu msikilize hapa ABIKUBANGA, na kwenye napo pia alikuwa na maoni yake kuhusiana na kazi ambazo amezitoa msanii ambaye amekuwa akimshabikia kwa muda mrefu HARMONIZE Konde Boy.
Nisiwe mnafiki bana, kipindi hiki ndo nimeijua nguvu ya Konde Boy, nguvu ya HARMONIZE nimeijua kipindi hiki ambacho majanti watatu, yani majanti watatu, mmoja kutoka Kenya, wawili kutoka Tanzania, wameachia ngoma, lakini ameweza kuwapekenyua, ameweza kupenetrate mpaka amekaa namba moja. Mpaka sasa hivi tunavyoongea hapa, Konde yuko namba moja. Aisee, Konde ana nguvu sana, sio kidogo. Hakuna msanii mwingine yoyote anaweza kusimama nao majanti na akaweza kukaa namba moja, lakini Konde amewavuruga vuruga, ameziua ua nyimbo zote mpaka wamechanganyikiwa, kwa wametoa singeli nyingine hapo wajifanya hao si mpinzani wetu ALIKIBA. Nyinyi mpinzani wenu ALIKIBA kimpango upi? ALIKIBA msanii ambaye hajatoa nyimbo mpaka sasa hivi na ana trend. Wewe unaweza mashabiki wa ALIKIBA unaweza. Mashabiki wa ALIKIBA mkunywa maji ya bendera. ALIKIBA hajatoa ngoma mpaka sasa hivi, lakini ana trend. Nyinyi mmetoa ngoma nne na zote Konde ameziua. Haya bana, baadaye.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile tutakuwa tunasoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.